Inua mikono yako juu, unaitika. Mbingu zimeitika sherehe zako Baba, ardhi imeitika sherehe zako, imeitika siku yako Bwana. Intarareboshakatabobo. Tunaungana, tunaungana na Bethlehem, tunaungana na Bethlehem, tunaungana na Bethlehem, tunaungana na Bethlehem, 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 Bethlehem. Ikebabo shekete baba karusha lalabo shekete baba. Mbingu zinanyesha mvua, nasi tunapokea hizo mvua za baraka. Ikarabashakatabajandabosha kikarabashakatababosha baba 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 baba. Bethlehemu, Bethlehemu kumelipuka Bwana. Bethlehemu kumelipuka. Bethlehemu kumelipuka. Tanzania inalipuka Baba. Kisongo inalipuka. Hey, shakarabosha. Simama, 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 simama. Usikae chini. Oh, ya, osha. Simama kwa miguu yako Bethlehemu. Bethlehemu imelipuka. Bethlehemu imelipuka. Hey, usikae kawaida. Bethlehemu imejiachia, imeachia baraka zako. Bethlehemu imelipuka. Oh, ikararaboshe baba yekoko samba yandabochekelebo. Anayetoka nje ainue mikono juu, inua mikono juu. Anayetembea nje inua mikono juu, inua mikono yako juu, usitembee kawaida. Bethlehemu kumelipuka, kuna jambo limetokea, kuna kitu kimetokea. Sabayandabosha o sabababababoshe bebe ikadaboshekelele ratukarabosha bababayanda. Mguse huyo mtoto. Ye. Kuna mtoto amelala, mguse, mguse, mwambie kumekucha. Hey. Hey, mbingu zimeachia kila kitu. Oh, Bethlehemu kumewaka moto. Bethlehemu kumewaka moto. Waganga na mamajusi na wataalamu wa nyota wanachemka. Walioko kuingia, inua mikono juu. Hata ukiwa barabarani, inua mikono juu. Liko jambo linatokea. Usiwe mtu wa kawaida. Oh, Bethlehemu kumelipuka. Haya ya. Waimbaji, wapiga vyombo nao wajue kuna jambo linatokea. Hey! Wataalamu wote walinyamaza kimya. Kuna jambo limeingia. Kuna jambo limetokea Yerusalemu. Kuna jambo limetokea Yerusalemu. Irakashanda bakotapa ororobo shadabo. Liko jambo linalipua. Inua mikono juu. Tafadhali inua mikono juu. Tafadhali inua mikono juu. Usifunge mikono. Oh, ya, baba bao. Liko jambo linazaliwa nyumbani kwako. Ule msumari unafanya maajabu. Mamajusi wanaona nyota. Mamajusi ni wachawi. Ho, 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 ho. Korororororororosha baba. Rikababa shetete bao shedelebo. Liko jambo linatokea nyumbani kwako hivi sasa. Liko jambo linatokea nyumbani kwako hivi sasa. Liko jambo linawaka nyumbani kwako hivi sasa. Fungua kinywa chako, ongea, fanya hivi, fungua vidole. Ya. Kuna mambo yanatengenezwa. Liko jambo linatokea katika mji wako. Bethlehemu kumelipuka. Bethlehemu kumelipuka. Ho! Ho! Bethlehemu kumechanganyikiwa.
Bethlehemu kumechanganyikiwa, hakuna cha mganga wala Mkristo. Bethlehemu kumekucha. Hey, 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 hey. Kila mtu aelewe. Oh, ya. Oh. Oh. Kelele yako, kelele yako inafika Yerusalemu. Sauti yako inafika Yerusalemu. Sauti yako inafika mahali Yesu amezaliwa, aliwahi kuzaliwa, inafika. Sauti yako achia. Oh. Urakashandaraboko sekete baba. Shita karabasayanabo. Oh, sabababababababa. Ikao sabayanda. Wale wenye shida wanahama kwenye shida. Wale wenye tabu wanahama moja kwa moja. Oh! Jerusalemu kumechanganyikiwa. Israel. Iandararabo sheketeba. Fungua mikono yako, fungua sauti yako. Angalia juu, kuna nyota. Tafuta nyota iliyoko juu. Tafuta nyota iliyoko juu yako. Tafuta nyota iliyoko juu yako. Angalia macho yako yaangalie juu. Macho yako yaangalie juu. Hoi! Angalia juu. Nyota imewaka. Urabashakatabakoreboshere. Ikarerebo shandarabo kararabo. Rakayanda baba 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 baba. Majina yako yanaandikwa. Liko jambo kubwa linatokea Yerusalemu. Liko jambo linatokea Bethlehem. Liko jambo halijawahi kutokea. Tegemea umekaaje? Liko jambo litatokea. Mambo yaliyoshindikana leo yanawezekana. Oraba shakata baba baba baba. Ikekorobo shetekerebo shakalalabo. Ikororobo shakata baba baba. Fungua milango yote. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Liko jambo liliwahi kushindikana, leo litawezekana. Oh, ya baba baba baba. Irebo sekete baba baba. Yako mambo magumu ambayo Yesu alikuja kumaliza leo. Tarehe 25 anamalizana na wewe. Uwe tayari, uwe tayari, achia moyo wako unyenyekee. Angalia juu kuna moto. Angalia juu kuna moto. Mungu akupe neema uione hiyo moto. Ukaraba shakata baba baba. Ikikiriba shekelelebo shaba. Osamba yanda bokorebe seketeba. Karaba shakata baba shekele. Ikababa shandarabo shadaba. Walioko nje inua mikono juu. Watoto inua mikono juu. Mama yao inua mikono juu. Inua mikono yako juu wakati unaingia. Liko jambo linafanyika, nyota inaanguka. Wanaotembea sikiliza sauti ya Mungu. Inua mikono juu, acha kutembea ovyo. Umekuja kanisani, umekuja kupokea. Wakasamba karabako sekerebo. Kirikushikitibo shatabao kerebo shadabao. Liko jambo linatokea nyumbani kwako. Sio Bethlehemu peke yake, angalia juu. Ho! Bethlehemu inahamia nyumbani kwako. Bethlehemu inahamia kwenye shida ulionayo. Waganga wanahangaika hivi sasa. Mama unayeingia, inua mikono juu. Inua mikono yako juu. Mama unayeingia, inua mikono juu. Inua mikono yako juu. Oh, shakalaba shakalaba. Laba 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 shakarabo shalala. Hii ni anga limeshikwa. Anga limeshikwa, anga limeshikwa. Anga lako limeshikwa na Roho Mtakatifu. Ni kwamba huelewi ninachokuambia. Anga lako limetekwa hivi sasa na nguvu za Mungu za Bethlehemu. Anga lako limetekwa hivi sasa. Anga lako limekamatwa. Vitu vyote ambavyo ulikuwa uvipate utavipata leo. Roko shabarara shoko shabarara. Wametekwa. Waliokutesa wamekamatwa. Waliokutesa wamekamatwa.
Waliokutesa wamekamatwa. Hakikisha unamwangalia ile nyota. Kama huwezi hata kuomba, sema nyota ya mashariki, nyota ya mashariki, nyota ya mashariki, nyota ya mashariki, nyota ya mashariki. Ratikororobosheterebobo. Kama huwezi kuomba, sema nyota ya mashariki. Inua mikono juu, usizuie mikono yako chini. Sema nyota ya mashariki, nyota ya mashariki, itue kwangu leo, itue kwangu leo, itue kwangu leo, itue kwangu leo, itue kwangu leo. Ritabashantakarababa. Yale mambo magumu yote yanaachiliwa, ndoa zote zitaachiliwa, oraba, uchumi utaachiliwa, roho mbaya zote zitaondoka. Rika baba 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 baba, kila kitu kinachokupinga anga limeachiliwa. Ni wewe ndio hujui kutembea. Anga liko wazi, angalia juu. Acha kutafuta vitu chini, angalia juu. Nyota imewaka na haikai chini, inakaa juu. Kile cha kwako hakikai chini, kinakaa juu. Iyakasabakarabashete kororobo santa ikesebekerebo sabayandabo saba. Haijawahi tokea, haijawahi tokea, haijawahi tokea umeenda namna hiyo, haijawahi tokea uko kwenye mbingu ya saba. Laiti ungejielewa. Rita barabarabarababa. Ufalme wa giza umeporomoka, unaanguka. Wakati unasema nyota ya mashariki, ufalme wa giza unaanguka, ufalme wa giza unaanguka. Kila aliyetawala, kila aliyetawala uchumi wako, kila aliyetawala maisha yako, kila aliyezuia usifanikiwe, kila aliyezuia magonjwa, angalia njia zinapatikana juu. Ai shaba, ai shaba, rikotokororobokokekeba. Angalia magonjwa yanaondoka, angalia magonjwa yanaondoka, angalia roho ya unyenyekevu inaingia ndani yako, roho ya maombi inaingia ndani yako. Rikaba sata baba okorobo shakataba kekerebo shaba. Angalia kuna nguvu inakuingia, inakukosesha mwelekeo. Kuna nguvu ya ajabu inakujaa. Yeah, mbingu zimefunguka. Yeah, mbingu zimefunguka. Wow, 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 wow. Haijawahi tokea, haijawahi tokea. Aliyekosa, aliyeko ndani ya nyumba, nyumba inatetemeka. Hii ni nguvu ya Mungu, haijawahi onekana. Rita baba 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 baba. Angalia miguu inakupona, angalia miguu inapona, sukari inayeyuka. Angalia kilicho ndani yako kinatoka, unakitapika. Angalia sumu hiyo, angalia sumu hiyo. Angalia nyumbani kwenu ulikozaliwa. Nimeiona nyota ikitembea, nimeiona nyota ikitembea, nimeiona nyota ikitembea. Wow! Alikozaliwa baba yako, alikozaliwa mama, nyota ya mashariki inatembea, inagongana na wachawi. Wachawi wameinua mikono juu, wanasema kumekucha, kumekucha. Ai shaba Lucifer. Hey, shekerebo shekerebo ratabarararo shalala rikatatabo sheketeba. Wow, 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 wow. Sauti ya Mungu inatembea, sauti ya Mungu inatembea. Isikilize hiyo sauti, isikilize hiyo sauti, usisikilize sauti zingine. Sauti ya Mungu inatembea, sauti ya Mungu inatembea, sauti ya Mungu inatembea. Wow, wow, wow! Kila nira inafunguliwa, kila nguvu inafunguliwa, kila nguvu iliyokutesa inafunguliwa. Shindarabo, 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 rotokororobo, shadaraba, pararararararabo, shalala, rikabayandabo, sheketeba. Angalia, angalia, machozi yanakutoka, sio machozi ya kawaida. Angalia, kuna mahali unataka kulia. Angalia, kuna mahali unataka kulia. Huyo ni Roho Mtakatifu, huyo ni Roho Mtakatifu, huyo ni Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu. Huyo ni Roho Mtakatifu anakutafuta. Aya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 . Kuna mahali umechange, sauti yako inafika Yerusalemu, sauti yako inafika Bethlehemu hivi sasa. Oh, oh. Thank you Jesus. Asante Yesu, asante Baba, Asante Mungu wa Isaka, asante Mungu wa Ibrahim, asante kwa neema ya ajabu ambayo umemimina Bwana. Asante kwa kutuunganisha na tarehe yako ya kuzaliwa, si kwa kuishi tu na kuvuka siku, umetuunganisha. Sherehe yako hii inakwenda kwa maajabu kwangu, inakwenda kwa maajabu kwa mwingine, kwa yeyote ambaye yuko kwenye kusanyiko hili, maajabu kwa wagonjwa walioko nyumbani. Baba, hujawahi kuzaliwa, nchi isitetemeke. Usiku wa leo umenyesha mvua dunia nzima, umenyesha kwa ajili ya kudhihirisha kwamba wewe ni nani. Hakuna anayeweza kunyesha mvua, hakuna anayeweza kumimina maji mengi namna hiyo. Kila mwanadamu ainue mikono juu, kila mwanadamu aliye mwenye sauti aseme asante kwa maajabu haya. Kila mwanadamu azungumze asante kwa maajabu haya. Asante kwa kuniunganisha, asante kwa kunipokea, asante kwa Yerusalemu mpya, asante kwa kuniunganisha na Bethlehemu. Ninakubariki Yesu. Inua mkono mmoja, mtu anayeingia, nakubariki Yesu, na kuinua. Hakuna mwingine anayefanana na wewe Baba. Tumeuona mkono wako, tumeona nguvu zako, tumeona neema yako Baba. Krismasi hii ni ya mabadiliko kwangu, ni ya ushujaa, ni ya ushujaa Baba. Nakusihi nisiwe mtu wa kawaida tena, nisiwe mtu wa kawaida tena. Nimeona Krismasi nyingi, nimeona Krismasi nyingi, lakini sijawahi badilika namna hii. Safari hii nitakuwa wa kwanza, nitakuwa wa kwanza katika hali ambayo sio ya kawaida. Nitakuwa wa kwanza kwenye uchumi wangu, nitakuwa wa kwanza kwenye neema, nitakuwa wa kwanza kurudishiwa mali zangu, nitakuwa wa kwanza, kwa sababu sio mimi ninayefanya, ni wewe ndio unafanya. Una njia nyingi za kunisaidia, lakini leo nimeamua unisaidie. Saidia familia yetu, saidia ukoo wetu, saidia kabila letu, saidia nchi yetu. Tunainua mikono juu. Naomba Tanzania mpya, naomba Tanzania mpya. Tunaomba viongozi wapya, tunaomba serikali mpya. Zaliwa Baba katika ofisi zao, zaliwa Ikulu Baba, zaliwa kwenye jeshi letu, zaliwa kwenye haki zote, zaliwa Baba, zaliwa kwenye mahospitali, zaliwa kila eneo. Inua mikono juu, unaingia na watoto, zaliwa, zaliwa, zaliwa kwa watoto wangu, zaliwa Baba, zaliwa Baba, zaliwa eneo ambalo sijawahi kufika. Wewe unaona, mimi sioni. Sema mapenzi yako yatimizwe nyumbani kwetu, nyumbani kwangu, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya wanadamu, mapenzi ya wachawi yasitimizwe. Zaliwa katika ikulu ya Tanzania, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya wanadamu yasitimie Bwana, mapenzi ya waganga yasitimie Baba, mapenzi yako yatimizwe Bwana. Neno lako likawepo katika ikulu ya Tanzania, neno lako likawepo katika ikulu ya Tanzania, likawepo katika viongozi wako, unyenyekevu wako ukawepo, viburi vya viongozi, viburi vya viongozi Baba, malizana nao leo. Sema malizana nao leo. Urushi na viburi vya unyang'anyi vikamalizike leo kwa jina la Yesu. Wote walioshikilia haki kwa jina la Yesu, zaliwa ndani yao, zaliwa ndani yao, watoe majibu, waachilie haki, waachilie fedha, waachilie dhahabu Baba, wasijikusanyie Baba, mapenzi yako Yatimizwe katika mipaka ya Tanzania, yatimizwe kwa viongozi wote, kila madhabahu, kila madhabahu, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya wanadamu, mapenzi ya wanadamu tunaiangusha kwa siku hii ya leo ya kuzaliwa kwako. Nyota yako ikamulike, nyota ya mashariki inayoonekana mahali hapa leo ikamulike Tanzania, ikamulike bendera ya Tanzania, ikamulike bendera ya Tanzania. Bwana, kila hila iliyoko Tanzania ikapinduliwe. Sema kila hila, kila hila iliyoko katika uchaguzi ikapinduliwe. Sema kila damu inayomwagika haitamwagika tena kuanzia tarehe ya leo. Kila anayemwaga damu akamatwe yeye, akamatwe yeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila nguvu wanayotumaini, hata mamajusi walisalimu amri. Weka kusalimu amri, inua mikono ya kusalimu amri. Sema mamajusi ni wachawi wakubwa, lakini walishindwa, hawataweza kuburuzana na maombi haya. Sema namna hiyo, hawataweza madhabahu hii, kwa sababu sio sisi tunafanya. Sema sio sisi tunafanya, bali kwa roho yako, asema Bwana wa majeshi. Baba, haujawahi kushindwa kuiongoza Tanzania, utaiongoza wewe. Sema utaiongoza wewe kwa mapenzi yako. Sema bila kumwaga damu, bila kugombana. Baba, fanya njia pasipo na njia, fanya njia pasipo na njia. Sema Tanzania ni nchi yangu, sina mahali pa kwenda. Ni Yesu umeniweka hapa, nisimame kwenye kusudi lako. Natamka Tanzania iwe uhuru, natamka Tanzania, Tanzania uchaguzi upite, upite kwa amani. Mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe Tanzania kama yanavyotimizwa mbinguni. Wasitimize mapenzi yao. Sema kwa nguvu, wasitimize mapenzi yao. Yesu, timiza mapenzi yako. Kama ulishika waganga wote wakaamua kukufuata, wataalamu wa nyota, sema tunateka waganga wote, wakuu wa giza wote, hawataiongoza Tanzania. Yesu utaiongoza, hata kama ni Muislamu, hata kama ni Mkristo, utaiongoza wewe. Tena iongoze Tanzania, ongoza majeshi ya Tanzania, ongoza polisi wa Tanzania, kila mkuu wa mkoa, kamata kinywa chake, kamata kiburi chake cha Moabu, kamata ukiangushe chini. Tunahitaji Tanzania ya amani, nguvu. Tunahitaji Tanzania ya maendeleo. Tunahitaji Bethlehemu hapa. Sema ikulu ya Tanzania tunaitamkia ni Bethlehemu leo. Sema Bethlehemu. Kwa nguvu sema Bethlehemu. Haujasema Bethlehemu. Bethlehemu tunailazimisha kuwa Bethlehemu, wapende wasipende, itakuwa Bethlehemu, itakuwa kiti cha Mungu kinachozungukwa na makerubi na maserafi na maserafi na wazee 24 kuanzia sasa. Sema amen. Sema amen. Watu wote wale walioko ndani ya nyumba yangu kule waambie waje. Naona mpaka naomba hivi hawatoki. Watu wote watoke. Anayeumwa asiyeumwa atoke, kwa sababu Yesu amezaliwa.
Punga mkono namna hii, muulize mwenzako anazaliwaje kwako? Maana kila mwaka umesema amezaliwa. Sikiliza, hivi vitu vya duniani ukishazaliwa ndani ya Yesu, hivi viko kwenye line. Unabadilika kiroho, kimaombi, kiufunuo. Hutaota ndoto za kufukuzwa tena. Utakuwa unaona maono, utakuwa unaona vitu vya kimungu na maendeleo yako. Kuzaliwa kwa Yesu, mbingu zinatambua. Nani wewe huku usiyeona hiyo nyota? Wangapi wameiona nyota? Punga basi mkono namna hiyo. Wangapi wameiona nyota? Sema nimeona nyota ya mashariki ikimulika pale nyumbani kwangu. Fanya hivi, ikimulika pale nyumbani kwangu, ikiwaka pale nyumbani kwangu. Sikiliza nikwambie, kuna vitu hujawahi kuviona, utakapotoka hapo utaviona. Sherehe ya Yesu haifanani na sherehe ya Jamhuri ya Muungano. Sherehe ya Yesu inaweza ikasababisha mvua ikanyesha ambayo hainyeshaki. Kama umeona mvua, piga makofi mengi sana. Haikunyesha bahati mbaya Tanzania nzima. Imenyesha kwa sababu ya bosi wetu, tumpigie makofi. Mguse mwenzako, mwambie hukuona mvua? Shangilia, imenyesha nyumbani kwako. Hiyo mvua imebeba pesa, hiyo mvua imebeba magari, hiyo mvua imebeba amani. Piga makofi ya juu. Sikiliza, kuna vitu vitatokea nyumbani kwako hautaamini. Wacha panya wanaopigana. Jana nilikuwa napewa ushuhuda, walipopeleka msumari wakagonga. Yeye hana nyumba, ndio anajenga. Ana single board pale karibu na mlango, hajafanya nini? Hajaziba bado. Kilichotokea mchana saa 6, saa 5:30, mtu anakohoa kwenye single board. Ho, ho. Atakuja kusema mwenyewe, maana simuoni. Ni jamii ya mwenyekiti. Mwingine anapiga chafya. Chia! Anazunguka kule nyuma, anaita wamama wenzake, hebu tutafute nani anakohoa huku na kupiga chafya. Na mwingine anacheka kama anakufa. Mimi natoa juu juu. Baadaye wakatafuta ngazi, wakachungulia kwenye kitobo, kuchungulia ni paka kama chui watatu. Wamekamatwa na nani? Sema msumari wa msalaba. Sauti hamna. Umeona hamna? Umeona hamna sauti? Hebu sema msumari wa msalaba wenye nguvu ya damu ya Yesu. Hebu sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu kasirika, sema damu ya Yesu. Sikiliza, wanaokutesa wanaruka, hawataruka tena. Wanaokutesa wanapotea, hawatapotea tena, watakamatwa. Sikiliza, kuna vitu nataka nikufundishe ujue kwa nini udongo upo, kwa nini msumari upo.
Kwa nini sherehe za Yesu zipo? Mimi nimefanikiwa kuijua familia yangu, wewe hujafanikiwa kujua familia yako. Mimi nimefanikiwa kwa mama alikotoka, nimefanikiwa kuijua. Nimefanikiwa, kuna vitu vimefanyika ambavyo ndivyo vinavyokamata watoto wetu na vinatukamata sisi. Wacha tu nikufunulie ya kwetu, kwa sababu ya kwenu wewe unaficha. Babu yangu mimi, mzaa babu yangu anaitwa Ndaskoi. Anatokea Kibosho Kindi Kindi. Sawa? Akaja kabadilika kuwa Masai. Moshono. Moshono yote ilikuwa ni ya kwake, ni Mangi Ndaskoi, Mangi. Nataka nitoe story ili ujue jinsi ulivyokamatwa, ili ujue namna ya kutoka. Mama aliyeolewa peke yake kihalali ni mama yake na baba yake baba yangu, anaitwa Kinisa, ambaye ndio wajina wangu mimi. Sawa sawa? Ambayo kama siwezi kujinasua na mimi nakuwa Kinisa. Kama siwezi kunasua watoto wangu wote wanakuwa Kinisa au Ndaskoi. Aliyeolewa pekee vizuri ni mama yake na Kinisa. Wengine 27, boma 27, hawajulikani ni wanawake wangapi. Wanakwenda wanaua watu kule wanakoenda, wanaleta wasichana, wanaua. Akikutwa mtu mwenye mimba mkuki, anauawa. Wangapi wananielewa? Na kila familia ina damu. Wale wote ni mama mmoja tu aliolewa vizuri, wale wengine wote hakuna anayejua alikotoka. Ukienda kwa mama yangu kule alikoenda kuchukuliwa mama yake na mama yangu ni Mrangi, mtu Masai akaenda kumchukua, alifanya nini huko? Wamekuja ile boma ni kama imeisha, wanatafutana hawapatani, kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Angalia historia ya familia yako, hiyo madhabahu ya hizo damu zote. Mimi Ndaskoi ni babu yangu, Kinisa babu yangu, amemzaa baba yangu. Kizazi cha ngapi? Nani anaingia cha nne? Nionyesheni nani anaingia cha nne. Nionyeshe. Hiyo damu yote inakuja wapi? Na nikipambana, nikijidai napambana kwa jina la Yesu bila kanuni, wanaenda kwa watoto. Ndio maana wacha nikwambie tu ili ujue, watoto wengi wa wachungaji ni hatari. Wangapi wanaelewa hilo? Kama unaelewa weka mkono juu. Ni hatari. Sio kwamba ni hatari, ni ile madhabahu. Ile madhabahu ina damu mpaka imetosha. Usipokaa na Yesu vizuri, hutajua. Hutajua. Utaendelea kusema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nilivyokuambia kachinje kuku, nina maana. Watu wengi wamefunuliwa walipochinja kuku. Ile damu nimeigeuza kuwalisha wao. Mambo yako yameongea kila mahali, ni kwamba sikio huna. Yesu alishaongea. Walioshikilia haki yako baada ya kuchinja kuku huyo, ha, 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 ha. Ndio sasa unakuja pigana nao, maana umeshatekeleza. Sikiliza, utatoa sadaka ambayo itapiga pamoja na hiyo damu. Yesu, unajua, ngoja nikwambie, watu wengi wanamjua Yesu na wanamfahamu, lakini kazi hakuna kitu kinafanyika. Nataka uelewe, Liko jambo kubwa, iko madhabahu inayokutesa. Hebu inuka waambie watu wawili, iko madhabahu inayotesa familia, na hautajua hata ukivaa gauni wala suti. Hii imekaa katika ulimwengu wa roho, na umeambiwa inafuata kizazi mpaka cha ngapi? Mpaka cha ngapi? Hautaelewa. Simama tafadhali, tekeleza kitu ninachokuambia. Usiposimama ina maana kwamba haunielewi. Unajua utii inakusaidia. Mshike mwenzako mkono, mwambie iko madhabahu inayokutesa na leo lazima ianguke, na leo lazima ianguke. Yesu anazaliwa, inaanguka, sio kwa usanii wala maigizo, ni kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu. Acha utani wakati mambo muhimu yanafanyika. Acha masiara. Liko jambo limetesa ndugu zako, hamna mahali wanaenda, wanaenda tu wanarudi. Unamtuma mtu nenda Mbeya, anarudi Mbeya, hata suruali imeisha huku nyuma, hata viatu hana. Unamtuma anakuja na maneno tu. Unajua nilikuja pale pale Namanga, tulikuwa tuna ujuzi pale Namanga wakati tunaenda Kenya. Ukija pale ukiona noma noma imeingia, sio noma imeingia, umekula hela yote. Unasema yani ukija migration wakaninyang'anya yote. Hiyo ni uongo. Aliyebarikiwa anyang'anywi. Mwenye baraka zote baraka zinamtafuta, zikisuiliwa mpakani yake kama mpaka huu zinamfuata huko. Raka shaka taba. Sikiliza, wewe unaamini kwamba hela zitakutafuta? Wangapi wanaamini? Eh? Baraka yako itakufuata. Maana Yesu kuzaliwa ni kuvunja kazi zote za Ibilisi, ni kuharibu madhabahu zote. Ndoa yako itakufuata. Sikiliza, mume wako atakufuata, mke wako. Ngoja nikupe shughuli hapa. Ayubu aliteseka, sio kama unanielewa. Mke akachapa mwendo. Baada ya kupona, mke alienda kuchukuliwa na marafiki. Hebu nisaidie kumwambia wewe unavyojua alifanyaje. Mwambie basi mwenzako. Na tumbo lile lile lenye baraka, alienda kuhangaika na baraka kote, akaleta tumbo lenye baraka la watoto. Mwambie mwenzako upige makofi, maana hujui baraka itakufuata. Mume atakufuata kama kawaida. Utachumbiwa hata kama umezaa watoto 9. Ngoja nikwambie, yasiyowezekana kwa wale wengine, kwa huyu baba yanawezekana. Yale mambo ambayo kichwa chako kimepata moto, ukifika kwake zinalala nje. Unaamini? Ai, unaamini? Hii ni Krismasi ya moto kuliko zote. Ni Krismasi ya moto kuliko zote. Ugonjwa ambao umeng'ang'ania, na kuhakikishia, hata kama mtu amefika kaburini, Yesu alipofika kaburini kwa Lazaro, unajua, ondoa ujinga. Huyu aliyefufua ni Yesu. Tunayemtaja ni nani? Aliyezaliwa ni nani? Hujasema kwa sauti, waambie mwenzako aliyezaliwa leo ni Yesu. Tarehe hii. Hii tarehe ni pana, sio fupi unavyofikiria. Ni kubwa kuliko miaka 100. Hii tarehe hii. Hii tarehe inaweza ikakutengenezea maisha yako yote ukaanza kula juice. Mtu aliyeamini ainue mikono juu. Sikiliza, mimi sijali una shida gani. Mimi sijali una madeni mangapi.
Kuzaliwa kwa Yesu kunabadilisha sura. Mathayo 2 mstari wa kwanza wa tatu, mstari wa kwanza hadi wa tatu, Mathayo 2. Hebu kila mtu asome. Kila mtu, nataka hata kila mtu asome kama inawezekana. Hebu mmoja aanze kusoma. Haraka haraka.
Biblia inasema, basi Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Sikiliza hiyo. Nani?
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Ndio.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa
Mathayo 2 mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, mstari wa pili, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Karabashakatabarabosha. Nataka nikwambie mamajusi ni wachawi. Hebu mguse mwenzako, mwambie mamajusi ni waganga na wachawi, wataalamu. Ni wataalamu wanaweza kukuloga wakiwa Iraq. Eh? Lakini walivyoiangalia nyota ya mashariki waliogopa. Wakaanza kuisujudia kwamba huyu ndiye Mungu, sisi ni feki, sisi ni feki, sisi ni feki, sisi ni feki. Walioanza safari ya kuitafuta nyota ni wachawi. Wachungaji makondeni wanashangaa, wanapigana vita tu kama hivi ilivyo sasa. Badala ya kumtafuta shetani watu wanapigana vita. Anasema huyu anatumia udongo, huyu anatumia mafuta, huyu. Lakini yeye sijui yeye ana mbingu ipi anapeleka watu. Nataka uulizwe ana mbingu ipi anapeleka watu? Ni akili ipi ya upinzani anayo? Maana Yesu alionya watu, alionya wanafunzi wake. Aliwaambiaje? Yeyote ambaye analitaja jina langu, huyo ni wa anaye nguvu hana, ana nguvu au hana, huyo ni wa kwangu. Maana wanafunzi wa Yohana hawakuwa na nguvu ambazo kina Petro wanazo. Hata makofi huwezi kupiga, yani mimi nataka wewe waganga wote wakusujudie mtaani, waliokudhulumu waingie barabarani leo wakutafute kama nao rakashataba. Waliokutesa wakatesa familia yako na uwajui, leo uwajue kwa jina la Yesu. Pengine unadhania ni mama fulani wa jirani, kumbe ni madhabahu inakutesa. Leo wajitokeze. Mtu mmoja aliniambia na yuko hapa, nimekuja kugundua kumbe babangu aliua. Babangu aliua mzazi. Nimekuja kugundua jana juzi, baada ya udongo, baada ya kupeleka msumari akagundua, akaambiwa baba yako alimchoma mtu kisu, alimchoma mtu mkuki shambani akikata ndizi, akamrushia mkuki akadondoka chini akafa. Na sio siri, ni Enoki aliniambia asubuhi ya leo. Hebu niambie, kama sio tunapambana na hiyo madhabahu ungeijulia wapi? Nataka nikwambie, unataka nikwambie, unataka nikwambie, unataka nikwambie, liko jambo kubwa utakwenda kuligundua leo nyumbani kwenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hasara unazozipata unaweza ukalaumu, lakini liko jambo linaloendelea.
Na nataka ninakwenda mpaka kwenye hiyo madhabahu. Mimi nitakwenda mpaka kwenye madhabahu ya babu yangu huyo Ndaskoi, atanijua na ameshanijua. Hatutakuwa kwenye historia ya damu, tutakuwa kwenye historia ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Naamisha watoto wako kwenye historia ya damu. Halo, naamisha watoto wako kwenye historia ya madeni. Naamisha kwenye madhabahu ambayo imetesa. Wangapi waliwahi kusikia nikisema hivi? Kila nguvu inayotesa familia, kila nguvu iliyojizatiti. Wangapi waliwahi kusikia nikiomba? Kila nguvu iliyojizatiti, kila mlima ambao unapingana na wewe, leo tutauangusha. Yesu anazaliwa, milima ya wachawi inageuka kwenye msafara wa Yesu. Leo unaamini milima ya waliokutesa ritabarabababosha, hey! Milima itageuka. Ndio maana nasema milima itayeyuka. Ndio maana nasema ukiwa na imani chembe ya haradali, unaweza kuambia mti ule, sio mti. Yako mambo yamepandwa kwenye familia, yako mambo yamepandwa kwenye ukoo, yako mambo unapambana nayo na umeshindwa. Hiyo ndiyo milima ambayo inatakiwa ing'oke, na leo itang'oka kama utaamini. Sikiliza, unaambiwa adui yako ni mtu ndani ya nyumba yako, lakini wacha nikwambie, Mungu anatumia mwanadamu, shetani anatumia mwanadamu. Kwa hiyo akiwahiwa jirani yako na shetani anatumiwa kukupiga. Inawezekana imekuwa mlima mpaka unaogopa. Sikiliza, huyu baba aliyezaliwa, milima yote ya waganga iliyeyuka ikawa inamfuata. Sikudhani kama hiyo ni kelele ya kushangilia. Hiyo sio kelele. Milima yote jeuri yenye viburi. Kumbuka shetani ana kiburi. Ukiona mtu ameingiliwa na shetani, ana kiburi cha uzima. Sio yeye. Anatukana, anaiba, anafanya yote mabaya. Ni madhabahu anayoitumikia ndio inampa nguvu. Leo tunaichimbua ule mti na anaaminishwa. Uje kuona mtu anakuambia nitakuwa mimi ni Masai bwana, nitahakikisha utaolewa, mimi ni Machame, mimi ni mtu kutoka Sumbawanga, mimi ni mtu kutoka Mwanza, mimi ni Msukuma bwana. Sikiliza, wao wanaringa na makabila ya Wafipa, sisi tunaringa na tarehe 25. Rakashakororobosha. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, usimuone Daudi anasimama na Goliati. Goliati alikuwa na miungu ya kutosha, lakini alimwambia, wewe unanijia na miungu ya kwenu na bunduki na mazoezi, mimi nakujia kwa jina. Ukitamka namna hiyo kwa imani, yale majeshi yaliyoko kwenye mzunguko wa kiti cha enzi yanatoka yanakwenda kupiga. Wacha nikuambie, kabla Daudi hajapiga, Mungu alishapiga na lile neno. Ratabararosha kerebosha bayanda. Wangapi wananielewa? Lile neno peke yake la imani la Daudi liliangusha miti na ufalme wote wa yule Goliati.
Si kwamba, wacha nikwambie, si kwamba yule Goliati hajapigana na wanajeshi wa Israeli, aliwapiga kwa sababu wao hawana nguvu zile zinazotoka kwenye kiti cha enzi. Wangapi wananielewa?
Yes. Amen.
Yule Goliati si kwamba hajaua watu, ameua, lakini alivyokutana na mtu ambaye jina la Yesu limejaa ndani yake. Sikiliza, hujazaliwa kushindwa maisha, hujazaliwa kuwa mgonjwa. Yako mambo, ziko madhabahu, ziko madhabahu. Mungu hajawahi kumpiga mtu, na ndio maana anasema Mungu hamjaribu mtu. Mungu akitaka upigwe au akitaka upate shida, anaondoa ulinzi. Anamwambia shetani, hebu sema saa kamata. Saa nani huyo anaambiwa saa kamata? Si mbwa. Unamwambia mbwa wako, hebu saksia. Yaani mbwa akiona wewe unasema saa, hata kama huyo ni nguruwe mkubwa anamwendea. Sikiliza, unayoyapitia ni kwamba hujawahi kuyatambua. Mungu akupe mafunuo siku ya leo. Yesu azaliwe na azaliwe na kila kitu chako, na hakuna mtu atazuia tena. Mungu akupe moyo wa kusikia, moyo wa unyenyekevu, akupe sauti ya Mungu ndani ya moyo wako. Familia inaweza ikapigana mpaka wakauana, mpaka wakaachana, wakasema achana na huyu, achana na huyu, lakini sio wao. Liko jambo limetoka mbali. Unajua kuna wakati kama utafunguliwa, unataka hata majani yawe ndugu zako, unataka miti iwe ndugu zako, lakini kama hujafunguliwa huoni mbele. Mungu aondoe hiyo boriti. Ndio maana anasema utatoaje boriti? Utaonaje boriti kwenye jicho la mwenzako? Na jicho lako lina nini? Utaonaje cha mwenzako? Kibanzi. Huwezi kuona kibanzi, maana yake ni mbao.
Yes.
Mbao. Sasa shetani anakupiga mbao, usione chochote. Unaona hapa tu, unaona tu kwenye mbao hapa, kwenye kitambaa hapa. Mungu atoe boriti, atoe mbao, afungue leo. Nataka uone miaka yako 100 ambayo ni ya starehe kuanzia sasa. Unataka leo usimame, simama juu. Hebu omba Krismasi kadhaa ambazo unataka kuziona za kukusaidia. Omba kuzaliwa kwa Yesu. Omba hii tarehe 25 kwamba nahitaji nione mara ngapi? Mimi nahitaji nione mara 800. Hata kama nitakuwa sioni tena, lakini niwe na papasa hiyo 25. Omba. Unajua usipozungumza hakuna Mungu wa kusikiliza, hakuna Mungu wa kusikiliza mabubu. Sema amen. Naomba ulete sadaka madhabahuni ambayo itakusaidia kuona 25 ngapi ulizozitaja. Njoo ukiitamkia. Na uendelee kusema hiyo madhabahu ife. Takuelekeza leo. Takuelekeza namna ya kufanya. Weka madhabahuni, weka madhabahuni. Kimbia tu. Unaomba ngapi? Fanya kitu cha tofauti. Unaomba tarehe 25 ngapi? Unaomba, yani unaomba miaka mingapi? Hezekia alivyokuwa mgonjwa aliomba aone ngapi?
Na Mungu akamkirimia. Hii tarehe ni tarehe ya ushindi, ni tarehe ya baraka, ni tarehe ya baraka, ni tarehe ya ubabe, ni tarehe ya baba yako. Ni tarehe 25 zenye baraka ya ajabu, zenye mvua ya ajabu. Mwambie Yesu, naomba nivuke na wewe, naomba nizaliwe na wewe. Mwambie naomba nizaliwe na wewe. Weka mikono juu. Naomba Yesu nizaliwe na wewe. Naomba nizaliwe na familia yangu na wewe. Naomba unipokee Bwana. Weka mikono juu tafadhali. Weka mikono juu tafadhali. Kuna watu wanachelewa kunielewa. Sema naomba nizaliwe na wewe. Naomba nizaliwe na familia yangu. Naomba mabadiliko Baba. Naomba nisilinde watu, unilinde wewe. Naomba umakini wako ndio utanisaidia. Akili yangu hainitoshi, wala fedha zangu hazinitoshi. Ni wewe ndio utanipigania. Kuzaliwa kwako mimi nimeelewa leo, nimeelewa mpaka Herode anashtuka, mpaka wafalme wa nchi wanashtuka. Mapenzi yako yatimizwe. Tunavyokaa hapa madhabahuni, wafalme wote wa nchi zote watakapoona mahubiri haya watashtuka sana, wataogopa, watasema hii ni nini? Mapenzi yako yatimizwe, uwezo wako uingie Tanzania. Madhabahu zote za shetani tunazipiga, tunazipiga kwa tarehe 25. Kama ulivyoshuka ukatoka kwenye tumbo la Mariamu, maisha yakabadilika Israeli, maisha yakageuka, wafalme wakashtuka, wachawi wakahangaika. Ndivyo watakavyokwenda kuhangaika. Sema ndivyo watakavyokwenda kuhangaika. Wachawi mtaani, wachawi wa Tanzania, kila madhabahu yenye matumaini ya mapepo Yesu ameizima leo. Sema kwa sauti, Yesu ameizima leo. Yesu amezima. Ah, haujasema Bwana. Hebu simama. Kila mtu ashike mkono wa kulia. Sema kila madhabahu iliyokuwa inaongoza familia yetu tarehe 25 hii imefikia mwisho wake. Haujasema kwa jina la Yesu. Sema mara 7 kwa jina la Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu mara 7. Mkono huu wa kulia. Mkono wa kulia.
Sema tunazima nguvu, kila nguvu kuanzia kizazi cha nne ambacho hakipo duniani kinafanya kazi mpaka leo kwetu. Sema tunaizima. Zima sasa, zima sasa. Tunazima nguvu zake, tunakata nguvu zake. Tarehe 25 kuzaliwa kwa Yesu, tunaihangaisha kuzimu kama mamajusi walivyohangaika. Hebu ihangaishe kuzimu, ihangaishe kuzimu mpaka watokee nyumbani kwako leo. Ihangaishe, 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 ihangaishe kuzimu, ihangaishe na mikono yote, ihangaishe. Sema lazima watokee leo na wahangaisha tarehe 25, wajisalimisha kwenye nyota, wajisalimisha kwenye nyota. Wezi walioniibia wajisalimishe, wanunue uvumba na manemane, waniletee mimi, waniletee mimi. Walioniibia ndoa yangu, walioniibia watoto wangu wamewaumiza, na wahangaisha. Mbona hujui kuhangaisha? Na wahangaisha, hawatakula, hawatakunywa, hawatasimama, hawatakaa. Mdomo wako fungua. Kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, na wahangaisha wote, na wahangaisha wote, na majoka yao na damu zao na walioua wamama wenye mimba, na wahangaisha. Watasema, watasema, watajisalimisha. Sema amen. Nimemaliza ibada. Nimemaliza ibada. Ibada. Nani anasema hapo sawa? Nani hajaelewa? Kama hajaelewa aje hapa nimhubirie. Nani hajaelewa? Nani ameokoka? Nani amejua leo ni haki yake? Usisahau Torati 28 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Usisahau. Maana hizo baraka ndio nakuunganishia. Utazisoma mwenyewe. Mimi nimemaliza ibada. Ukawe kichwa. Ukawe kichwa. Ni mafuta ya ulinzi. Ukawe kichwa. Ukawe kichwa. Ukawe kichwa. Ukawe kichwa tarehe yako. Hii tarehe 25. Ajali ikakuepuke. Asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Kakue vizuri. Akili zirejee vizuri. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you Jesus. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Watoto wote mnapakwa mafuta. The name of Jesus. Mafuta ya ulinzi. Mafuta ya ulinzi. Mafuta ya ulinzi. Mafuta ya ulinzi. Kakue salama. Kakue salama. Mafuta ya ulinzi. Kakue salama. Kwa jina la Yesu. Maono yako yakatimie. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ya moto. The name of Jesus. The name of Jesus. Mafuta ya moto. Mafuta ya moto. Uvumba na manemane. Wanafunzi wote. Wanafunzi wote. Wanafunzi wote. Wanafunzi wote. Kama nimeshakupaka mafuta usije. Kama nimekupaka mafuta usije. Wanafunzi wote. Mafuta ya ulinzi.
Uvumba na manemane, haraka haraka. Uvumba na manemane. Wanafunzi wote, touch in Jesus. Nenda uruke na Yesu, nenda uruke na Yesu kwa jina la Yesu. Uvumba na manemane. Mtu yeyote mwenye mwanafunzi nyumbani, mtu yeyote mwenye mwanafunzi, mtu yeyote mwenye mwanafunzi, mtu yeyote mwenye mwanafunzi, nyosha mkono wa kushoto, nyosha mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, mkono wa kushoto. Utapeleka tumboni kwako, utapeleka tumboni kwako, peleka tumboni kwako, kwenye kitovu, peleka kwenye kitovu, mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, peleka tumboni kwako, kwenye kitovu chako, kwenye kitovu, kwenye kitovu, shika haraka, shika kwenye kitovu juu ya nguo, shika, peleka. Una mwanafunzi, peleka ulinzi, shika kitovu. Wewe mwenyewe ni mwanafunzi. Mkono wa kushoto tafadhali, peleka kwenye kitovu, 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 shika juu ya nguo, hata mafuta sio uharibifu. Shika, shika kitovu chako. Kama una wanafunzi hawajafika hapa.